Jamani, hii ndo flyover ya Tazara, inaitwa flyover ya Mfugale. Kwa wale wanaokumbuka kipindi kile cha Magufuli anajenga daraja Tazara, ambao hamjafika Tanzania, hii ndo daraja ya Mfugale, flyover ya Tazara. Hapa niko juu darajani, unateleza tu mwenyewe barabara yetu. Hatuna pressure yenyewe. Ujenzi wa barabara unaendelea hii njia kutokea mjini kwenda Gongo la Mboto. Miaka 3 ijayo utasahau. Usafiri huku upo aina nyingi: bajaji, mwendo kasi, daladala, bodaboda, yani mambo yatakuwa fresh sana. Miaka 3 ijayo mwendo kasi utaikuta huku, kwa sababu kuna barabara ya mwendo kasi inapitia njia ya Buguruni. Ikifika Tazara inaingia njia ya kwenda Gongo la Mboto. Kwa hiyo kama miaka 3 ijayo sasa ukirudi Tanzania, wale wa Chanika, wale wa Machimbo, wale wa Kitunda Banana, yani una usafiri wa aina nyingi mpaka ukafike nyumbani. Unachagua mwenyewe upande nini, mwendo kasi, bodaboda, daladala, bajaji, hivyo. Hapa naelekea mjini Kariakoo. Hii ni njia, unaona ujenzi wa barabara naendelea, ujenzi au ni utajaza wenyewe. Unaona hapa naelekea Kariakoo. Kwa hiyo tupo mitaa ya Mtava, Ngozi, tunaendelea kwenda. Barabara kama unavyoona hivi inaendelea na matengenezo, wanataka barabara iwe pana zaidi. Kwa hiyo msiseme tu serikali yetu haifanyi nini, sijui kaenda ikarudi. Matengenezo ya barabara si kama haya jamani. Serikali haiwezi kutuletea hela nyumbani, inatengenezea miundombinu kama hii ya sisi kutufikisha kwa tunakwenda kutafuta. Sawa ndugu zanguni. Kwa hiyo msikae huko mkasema oh, maana yake nchi yetu. Mambo ndo kama hayo yanaendelea. Kuondoa hivi vifoleni foleni kama unavyoona hapa foleni. Unaenda Kariakoo ni lazima unaenda kukutana na mtu saa 6, unaondoka nyumbani saa 2 asubuhi, ili tu saa 6 ile ikukute kule. Yaani una masaa 4 njiani ya kutembea tu na usafiri. Kwa hiyo unakuta changamoto kama hizo. Wakijenga barabara kama hivi tutaondoa. Yani mi kuliko niondoke nyumbani saa 2 nienda kukutana na mtu saa 6, itanirahisishia mimi kuondoka saa 5 tu. Baada ya saa 1 nishafika zangu Kariakoo, au ndani ya dakika 40 tu nimefika zangu Kariakoo. Mtu tumekubaliana tukutane saa 6, tunafanya meeting zetu, narudi nyumbani. Yaani ndani ya saa 9 mimi nimeenda Kariakoo, siku hiyo nimeenda Kariakoo, nimefanya meeting yangu na nimerudi. Saa 8 niko nyumbani. Lakini saa hizi unakuta mtu unaenda Kariakoo kutana na mtu uondoke saa 2 nyumbani. Meeting yetu saa ngapi? Saa 6. Mkikaa hapo kuzungumza mazungumzo yenu mpaka yaishe saa 8, saa 9 unaenda kituoni unasimama dakika 40 nzima kupata usafiri. Humo ndani ya gari pia masaa 2 mpaka 3, anaingia nyumbani mtu saa 2. Hii ni changamoto, na hasa kwa kina mama wakuta changamoto ni kubwa sana. Una watoto unatakiwa upikie, kwa unakuta watoto wanajilea wenyewe tu sasa, kwa sababu ukisafiri kwenda sehemu, ukienda mjini, yani ni kama vile umeenda mkoani, siku nzima haupo nyumbani. Kwa hiyo tuisapoti serikali yetu inavyotengeneza barabara kama hivi, ili kina mama tu tunawahi majumbani. Wale wote ambao mnaangalia channel hii jamani, usisahau kusubscribe hapo. Usi unaangalia tu pasipo kusubscribe. Kwani kusubscribe kuna nini? Bonyeza tu neno hapo subscribe, alafu bonyeza hapo kakengele, kila video unayoweka hapa uwe unaangalia. Tupo kwenye kafoleni hapa, tunaendelea kusubiri foleni yetu itusogeze. Kwa hiyo barabara zinatengenezwa ili kuondoa mambo kama haya ambayo yanasababisha sisi kujamu barabarani na kuto kufika sehemu kwa wakati. Huko usafiri raha tu, ukitaka kabajaji kama haka unaingia zako, ukitaka bodaboda wenyewe ipite ikibanabana kwenye magari unanusurika kukatika miguu juu yako mwenyewe.
Ukitaka daladala msimame kama kuni humo mmepangwa, unachagua mwenyewe. Ni muhimu ufike unakokwenda. Kwa hiyo mambo ndo hayo. Huko hatuna udhu sisi. Tukipita udhu wetu ushapotea. Kwa sababu gani? Usafiri mgumu. Hakuna kusema oh, hapa sijui mwanaume asimame peke yake, yule mwanamke, haiwezekani. Yaani huko ni nyomi nyomi tu. Daladala watu tunapangwa kama kuni, safari inaendelea. Jamani, foleni tumekaa hapa, tunapiga stori huku tunangojea kafoleni ketu kasogee, tufike tunakokwenda. Hapa naelekea Kariakoo na mimi ndo huyo, tunapiga piga ka stori hapa, stori mbili tatu, na mimi nimetulia naangalia tu Bongo inavyoenda. Tumezoea mko nje kule wanatembelea V8. Subutu huku ipati V8. Huko ni bajaji, daladala, boda boda, maisha yanaenda. Hakuna gari ya peke yako huko, ni lazima uingie kwenye daladala. Jamani, msisahau neno subscribe kwa wale wote ambao mnaangalia. Wengi wenu jamani mnaangalia tu bila kusubscribe. Mbonyeze hayo maandishi hapo ili video zangu nazoweka hapa muwe mnajua nimeweka kuhusu nini. Comment hapo na ulike hii video. Na huko askari wanakuwa wanasimama juani tu, hawana kibanda, wengine wako kwenye vibanda, wengine wako tu juani wanapiga kazi. Maisha yanaendelea, wanaangalia usalama barabarani. Hivyo safari yetu imeanza. Unaona barabara inavyoendelea kutengenezwa. Jamani, miaka 3 ijayo mtaisahau njia. Mwendo kasi pia upande wa Buguruni nitapita, nitawaonesha. Vituo tayari vimeshawekwa kama vyote. Mwendo kasi itaanza. Kwa hiyo tukiwa na mwendo kasi ya kuelekea Mbagala, mwendo kasi ya kuelekea Gongo la Mboto, usafiri utakuwaje mgumu? Hauwezi. Hata kwa yule anaosema oh, mimi sitaki kununua kiwanja Chanika,